Naam, ni siku nzuri ya Jumatatu, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas, ni kama kawaida nikufahamishe vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Haya magazeti huwa mara nyingi yana matangazo ya mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa humu kwenye magazeti haya, lakini mimi ninakusomea tu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwa siku husika. Na Jumatatu ya leo nianze kwanza kukufahamisha msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno aushi. Aushi maana yake ni kipindi kirefu kisichokoma, unaweza ukasema milele au maisha yote ya kiumbe. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio inatupa ufafanuzi wa maneno kama haya mbalimbali ya Kiswahili. Nianze ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni ya uzuiaji ripoti ya IMF waungwa mkono, lakini pia umoja wa madhehebu ya dini wamvutia JPM. Habari nyingine ni ya Kalemani aagiza megawatt 80 kuingizwa gridi ya taifa, lakini pia mganga feki asakwa kwa kuua mgonjwa. Ni moja ya habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili pia. Lakini pia ipo ya matatani kwa kutafuna milioni 135 za REA. Hii inapatikana kwenye ukurasa huu wa mbele, lakini ukisoma kwa ndani kabisa ukurasa wa ndani unapata undani wa habari hiyo. Kwenye upande wa michezo kwenye gazeti hili leo kubwa ni ya Azam Yanga ni kifo leo. Kwenye ukurasa wa michezo ipo hiyo, lakini Arsenal hoi City yarejea kileleni na Pan Africans mabingwa muungano, lakini pia Messi aipa ubingwa Barcelona kwenye ukurasa wa michezo. Undani wake umesheheni kwa kina hii leo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Nigeuze kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Hii leo habari kubwa ni ya wachambuzi wazungumzia ripoti ya IMF, wasifu msimamo wa Tanzania, lakini Rais Magufuli asisitiza kuendelea kushirikiana na madhehebu ya dini. Na habari nyingine ni waziri atoa maagizo kwa TPDC juu ya gesi asilia. Undani wake upo humu kwenye gazeti la Daily News. Na washiriki wa mkutano wa ukanda mmoja njia moja wasisitiza ushirikiano katika rasilimali watu, ni kwenye ukurasa wa mbele. Hivyo ni vichwa vya habari hii leo ambavyo vimeandikwa na gazeti hili la Daily News. Undani wake upo kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo kubwa, kocha Yanga ana matumaini ya ushindi dhidi ya Azam hii leo, lakini pia Boko asema njia nyeupe kuelekea ubingwa. Haya, lakini pia Fairuna akwa tiketi ya kushiriki Olimpiki Tokyo 2020 ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Kwa ufupi sana, undani wake unapatikana ndani ya magazeti haya yote mawili, gazeti la HabariLeo lakini pia gazeti la Daily News. Ili uweze kusoma pia undani wake, hakikisha unapakua application ya TSN ili uweze kusoma taarifa mbalimbali za magazeti yaliyopita, lakini pia na haya ambayo tunakuwekea hivi karibuni. Asante na siku njema.